Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025, juma la 7 la kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Makutano walimletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Masomo yetu ya leo yanatualika kutafakari juu ya ufalme wa Mungu. Somo la kwanza linaweka wazi hekima ya Mungu katikati ya viumbe vyake, agano na sheria, hasa likirejea tangu uumbaji wa mwanadamu, akawajaza maarifa ya hekima na kuwapa uwezo wa kupambanua wema na uovu. Mungu aliwapa sheria ya uzima kwa urithi wao. Kutokana na kukosa kwao utii, mwanadamu alianguka dhambini. Katika somo la Injili, Kristo anawabariki watoto, anaufananisha ufalme wa Mungu na watoto wadogo. Ilikuwa ni kawaida ya kina mama wa Kiyahudi kuwapeleka watoto wao wabarikiwe na walimu wa dini, yaani rabi. Jambo hili lilifanyika hasa katika kumbukizi za kuzaliwa kwao. Ni kwa namna hii waliweza kuwaleta watoto wao kwa Yesu. Tukumbuke pia Kristo alikuwa njiani kuelekea Yerusalemu ambako angetundikwa msalabani. Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuzungumza na watoto tena kwa tabasamu, licha ya kufahamu yale ambayo yangemkuta mbeleni. Mitume walitaka kuwazuia watoto wasiende kwa Yesu, pengine kwa kutambua uchovu ama utume waliokuwa nao. Katika Injili hii tunajifunza haya yafuatayo. Kwa Kristo hakuna yeyote asiyekuwa muhimu. Yesu anawakaribisha watoto kwa ukarimu mkubwa. Mungu hachagui. Ni katika muktadha huo waamini wote tunaalikwa kuwa na moyo wa kuhudumiana na kutumikiana pasipo kujali rika, kabila au vyeo. Kwa Mungu wote ni wake. Kristo anaufananisha ufalme wa Mungu na watoto wadogo. Kwani watoto wadogo wana sifa zipi? Mosi, mtoto mdogo huamini kila kitu. Mtoto mdogo anaamini katika yote mema anayoambiwa na wazazi wake. Akienda shule huko nyuma huamini, akirudi atakuta kila kitu kipo kwa ajili yake. Ni wazi mtoto mdogo anaamini sana hasa wazazi wake, na hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa kwa Mungu Baba, kumwamini na kumtegemea kwa kila kitu. Pili, kwa asili mtoto mdogo ni mtiifu. Ni wazi kuna muda anakosa utii au kulalamika juu ya maamuzi ya wazazi, lakini hulka ya mtoto ni kuwa mtiifu. Anafahamu fika anapaswa kuwa mtiifu na anakosa furaha pindi anapokosa utiifu katika jambo fulani. Katika moyo wake maneno ya wazazi kwake ni sheria. Vivyo hivyo uhusiano huo ndio tunaopaswa kuwa nao baina yetu na Mungu ambaye ndiye utii wenyewe. Mtoto ni mwepesi wa kusamehe. Wazazi huwadai watoto wao kuwa na utii wa hali ya juu, maadili mazuri, lugha nzuri na kadhalika. Watoto wana hulka ya kusamehe haraka pindi wanapokosewa na kuomba msamaha haraka pindi wanapokosa. Hawakai na vinyongo au hasira kwa muda mrefu, husamehe na kusahau. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa msamaha. Tunaalikwa kuwa watu wa msamaha kama watoto wadogo.
Utayari wa kupokea kile wanachoambiwa na wakubwa. Katika somo la kwanza, wazazi wetu wa kwanza walikosa utii, hatimaye wakaanguka dhambini. Hivyo katika Injili ya leo Kristo anawasifia watoto kwa maana ya ule utii, unyenyekevu, matumaini na utegemezi walionao kwa wazazi wao. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2785. Ndivyo nasi leo tunaalikwa kumtegemea Kristo kwa kila jambo, maana kwa nguvu zetu pekee hatutaweza kurithi ufalme wa Mungu. Watu wengi walifikiri kwamba wangeweza kuingia katika ufalme wa Mungu kwa bidii yao tu. Yesu anatoa mfano wa watoto wadogo waliomzunguka ili kuonyesha kwamba haikuwa hivyo. Ni lazima watu watambue kwamba katika kuingia ufalme wa Mungu wanahitaji msaada kama watoto wadogo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 526. Katika ufalme wake hakuna nafasi kwa wale wanaojivunia nguvu, hekima au msimamo wao wenyewe pasipo msaada wa Mungu. Mwisho, hivyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuwa na imani na kumtegemea Kristo siku zote za maisha yetu. Tumkimbilie yeye ili aweze kuwa yote katika maisha yetu kama wafuasi wake. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Johannes Sabora kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.